John, ni nini kimepelekea mpaka ukaanza kufikiria kwamba unataka kusahihisha makosa yako kwa Helen? Manake hicho ndo kitu cha msingi ambacho umeniambia kwa wakati huu, ndo kitu ambacho nimekuwa nikikisubiria. Mwanangu, uliponiambia kwamba unaachana na Helen, yani nilikaa nikafikiria, nikahuzunika, nikasema hivi, John anaelewa maisha yake kweli? Anaelewa ni nini ambacho anatakiwa kufanya? Anaelewa anapoteza mwanamke ambaye ni wa msingi katika maisha yake kama kitu gani? Eti John, unaenda unahangaika na kale katoto kadogo, katoto ambako mke wako mwenyewe ndo ambaye alikileta huko nyumbani. Unaenda unaanza sasa, umekitongoza John, unatembea na katoto kadogo. John mwanangu, yaani ulinitia aibu mama yako, yaani hata sura ya kumtazama Helen nilishindwa. Lakini maadamu umesema kwamba unataka kusahihisha mwanangu, nipeleke, yaani pale nitakaa hata mwezi mzima nimpikie akitoka kazi.
Mama, nimefikiria ile nikaona ni mwanamke ambaye naweza nikarudiana naye, na kwa sababu ananipenda mama, nikasema hata nikimwambia kwamba John nataka nimrudie, ni rahisi mimi kuweza kusahihisha. Lakini mama yangu, nataka wewe uwepo ili uweze kuwa shahidi yetu wakati tunaporudiana. Unajua mama, nimekuja kutambua bila Helen maisha yangu hayawezi kwenda. Kwa hiyo kama hayawezi kwenda, ina maana ni lazima nirudi kwa mke wangu ambaye mwenye bahati, mwenye kila kitu ambacho ninahitajika kukipata. Ananijulia vizuri mama, anafanya kazi kwa bidii ili familia iweze kuendelea. Na mama yangu unampenda, ni mwali ambaye umetokea kumpenda kuliko kitu kingine chochote. Sasa kwa nini mimi John nashindwa kurudiana na mke ambaye mama yangu amekuwa ni chaguo lake? Mama, ndo maana nikaamua nije nikuchukue twende tukarekebishe mambo mama yangu.
Yaani hapo mwanangu ndo umenifurahisha mwenyewe, umenifurahisha mama yako. Yaani sijui hata nikwambia aka kamoyo, yaani ni kama kamejifungua, yaani kamoyo kamechanua. Hapo uliposema mwanangu, ii jamani. Sijui hata nikwambie vitu gani John. John, unajua katika hii dunia kumpata mwenza ambaye anakuelewa namna ambavyo ulivyo sio kazi rahisi, ni kazi ngumu. Wanawake ni vichaa, sisi wanawake ni vichaa. Kuna wakati mwingine yani unaweza ukazungumza na mwanamke ukajiuliza, hivi huyu ni yule mwanamke ambaye nilitaka kumwoa ama ni kitu gani? Yaani huelewi we mwenyewe. John, lakini umempata yule mwanamke mvumilivu, anapata pesa yake unaiona, anatengeneza vizuri nyumbani, anatengeneza vizuri familia yako, mmejenga nyumba nzuri. Sasa mwanangu, huyo mwanamke unataka vitu gani vingine? Unaomba nini? Mungu akupe nini tena zaidi ya hiyo?
Mama, lakini usikute tunazungumza tu hapa bado hujakamilisha mambo yako. Umeshamwambia kwamba Helen aje pale nyumbani? Mwambie aje pale nyumbani bwana, kwa sababu mdanganya hata kwamba unaumwa mama. Mtumie hiyo message. Mimi nikimtumia message atakataa kuja pale nyumbani. Unamjua namna ambavyo mwanamke akishaamua jambo lake huwa anafanya. Lakini mama, wewe ukimwambia kwamba aje pale nyumbani ni rahisi sana yeye kuweza kufika. Mwambie aje mama, tuweze kuyasahihisha hayo. Kwa sababu huko anakokaa mama mimi sipajui. Sipajui anapokaa. Kwa hiyo itakuwa vizuri wewe ukimtumia message aje nyumbani unaumwa, ina maana ni lazima atakuja kukutizama na tutakuwa tumemaliza hivyo mama. Ndio mama, nataka umtumie message, mwambie ahudhurie nyumbani haraka. Hey, mume wake nataka nisahihishe mambo, nifanye mambo yakae vizuri.
Yaani mtoto wangu anaona aibu mimi mama yake kuweza kuwa naye karibu. Yaani ananiona kama vile ni takataka, ni mwanamke ambaye asiyehitajika, kisa tu kwa sababu sina pesa. Ni wapi nilipokosea? Najua mimi sijawahi kuwa mama bora, lakini nimekuwa nikimtakia kila lenye heri hapa duniani. Kwa nini hataki kuniona mama yake? Kwa nini kila nikijaribu kumwongelesha anakimbia mbali na mimi? Yaani hataki kabisa, na kitu anachokifanya sio kitu kizuri. Linda hana maisha mazuri zaidi ya hiyo shule ambayo amesaidiwa akaenda kidato cha kwanza mpaka cha nne, kidato cha tano, cha sita, akapata ka diploma. Hana kitu kingine chochote.
Linda kwa nini anakuwa hivi? Angetumia hata vyeti vyake akapata kazi inayoendana na yeye. Ana kazi ya kuwakimbiza wanaume. Bosi, jamani, wataniloga. Wataniloga mtaani kwetu bosi. Bosi, unanipeleka na gari zuri namna hii? Bosi, tokeni nipate akili yangu sijawahi kuona gari zuri namna hii jamani bosi. Unanipeleka na gari la kidosi bosi. Jamani huko mtaani sijui itakuwaje jamani, watakuwa wanasemezana jamani, tena Maimuna jamani ndo kashautoa. Bosi nakushukuru bosi wangu. Yaani umenipandisha magari mazuri mazuri bosi. Gari hili laitwaje kwani? Manake lilivyo refu bosi jamani, viti vyake jamani, mimi sijawahi kukaa. Viti yani kama umebebwa. Kama umebebwa wifi. Samahani nishakuita tena wifi. Kumbe jamani bosi wangu. Bosi. Yaani wewe ni wa thamani bosi. Jamani na mimi nataka nipate pesa kama ulizopata wewe pesa, niweze kuishi maisha mazuri. Bosi unaishi. Wengine tunakufuata hapo nyuma nyuma, yani tunaigiza. Bosi wengine tunalala. Hii sio store. Sijui banda la kuku lile, sijui kitu gani. Maimuna, haya magari yapo tu mdogo wangu, wala hata usijali. Sasa sikiliza nikwambie. Wewe utakuwa ni mmoja katika biashara zetu, na nakuahidi nitayabadilisha maisha yako. Maimuna, najua maisha uliotokea ni tofauti na sisi maisha ambayo tumetokea. Japo hata mimi nimepita katika shida nyingi, lakini wewe mdogo wangu umepita katika nyingi zaidi. Nitasimama kama dada yako kwa sababu umenishika mkono na kunisaidia kama dada yako. Kwa hiyo Maimuna mdogo wangu, nakuhakikishia utafurahi. Karibu katika ulimwengu wa dada yako Helen. Karibu sana. Na sikufichi, siku ambayo umenisaidia ni siku ambayo nilikuwaza usiku mzima. Umeniokoa gerezani, sio kuzuri, hasa kwa kesi ya kubambikiziwa. Sikiliza nikwambie, natoka hapa nyumbani. Umesikia? Natoka hapa nyumbani, mnaenda kutafuta. Sasa nataka nikitoka hapa nyumbani nikute vyombo vimeoshwa, uwanja umefagiliwa, kuni zimeokotwa zikapangwa pale jikoni vizuri kama ninavyopangaka. Nataka ufue zile nguo za babu yako na za kwangu mimi. Umesikia? Muda wa kutoka hapa tena kwenda hapo kwa jirani kwenda kupika umbea, sitaki kukusikia. Sitaki kukusikia Rayu. Hicho kilala ambacho umekuja nacho hapa sitaki kukisikia. Mambo ya umbea umbea siyataki. Utakalisha makalio hapa. Umesikia? Na nikija kama una stori zozote unaweza ukanipigia bibi yako. Niko hapa nitakusikiliza. Sitaki habari za mtaani, habari za nyumbani za kwangu kuzisikia mtaani ni kitu ambacho sitaki. Nitakata hiyo kichwa. Umesikia? Eti papo anakunywa pombe. Ulitaka nywa. Bibi, mbona unanipa kazi nyingi hivyo bibi? Kazi zitanizidia bibi. Bibi jamani, mimi siwezi kuokota kuni. Bibi, kuna gesi, kuna mkaa. Kwa nini usipikie kimojawapo? Bibi, mambo ya kuni ni ya zamani. Bibi, yale mavyombo ni mengi. Umepikia masufuria yote na bado mimi niyaoshe. Bibi, mbona unaninyanyasa? Mimi nyumbani nilikuwa sijazoea hizo kazi. Kwa hiyo bibi, mimi labda nifagie tu uwanja na kudeki nyumba. Lakini nyumba babu huwa anaingia pia na viatu, anachafua makusudi. Kwani aliambiwa kwamba kuna kamfanyakazi kanakuja kwa ajili ya kusafisha nyumba. Bibi, hizo kazi ni nyingi bwana bibi, ni nyingi sana. Sasa nisikilize nikwambie. Nitoke hapa nisikute hizo kazi zimefanyika. Utaniambia nyumbani kwetu tulikuwa tufanye, nyumbani kwetu nilikuwa nafanya vile. Na huku huko nyumbani kwenu, hapa huko nyumbani kwangu kuna sheria za kuweza kuishi nyumbani kwangu. Umesikia msichana mdogo mdogo? Na nikiwa naongea sitaki na wewe uongee. Nataka ufunge hiyo bakuli yako, tena uifunge kisawasawa. Tena nisikilize vizuri, sio unakaa hapa una kazi ya kunipigia kelele na kuniambia mama alikuwa ni mama yako ndo ambaye amekuharibu mpaka ukawa hivi ulivyo. Usingekuwa hivi. Umeanza kudokolewa dokolewa ukiwa mdogo. Watu wamekula huko keki ya taifa ukiwa mdogo. Sasa ukifika uzeeni, si unakuwa umechoka kabisa.
Sikiliza nikwambie we mtoto, tena usinichanganye hapa kabisa, yaani kabisa. Hizo kazi zangu zitafanyika. Sasa nikute hazijafanyika, utaniambia ni kitu gani ambacho ulikuwa unatoa huku nyumbani? Zawadi, afadhali nimekuona. Nataka nikwambie kitu, nishauri mpenzi wangu kama kinafaa. Mama mkwe amenitumia meseji, ameniambia anaumwa na yuko pale nyumbani ambapo tulikuwa tunakaa na John. Anataka nikamsalimie. Zawadi, unaona kwamba naweza nikaenda rafiki yangu? Nisije nikaenda tena kule nikaenda kuzua mengine. Ndo maana nimekuja nikuulize. Lakini yule mama mimi sina ugomvi naye, na yule mama mimi na yeye tunaongea vizuri kabisa. Sasa sijui nitawezaje kumwepuka. Sijui niende nikamsalimie, kwa sababu hata pale bado nina haki zote za kuingia pale, ni nyumbani kwangu. Sijui, yani sijui nitafanyaje. At least hata angekuwa hospitali basi. Yani jamani, haya mambo yani ni hatari. Hebu nishauri, nifanyeje? Nikamwone ama nipoteze? Helen, hebu relax. Unaweza ukaenda kumwona. Wewe huna shida yote na yule mama, na yule mama hana shida na wewe. Unashindwaje kwenda kumwona? Yule ni mama mkwe wako bado. Hata kama wewe na John mmeachana, kumbuka yule mama alisimama upande wako. Kama anaumwa, nenda kamsalimie. Utu ni bora kuliko kitu kingine chochote, rafiki yangu. Yule mama alijitoa kimasomaso, alikubali kumsaliti hata mtoto wake, ili mradi tu wewe uwe na amani. Kwa nini ushindwe sasa kwenda kumsalimia? No, sioni hiyo ikileta picha nzuri. Nenda kamuone, alafu we mwenyewe utajua ni nini cha kufanya. Umesikia? Nakuomba we nenda, utajua ni nini cha kufanya. Yule mama ana upendo na wewe na anakupenda sana tu. Sawa basi rafiki yangu, ngoja nijipange niende. Ah, shangazi Kipusa sasa amekwenda. Sasa sijui nitashiba, sijui nitakula masoseji bado, sijui masontojo yatakuwepo. Ah, shangazi Kipusa sasa sinaweza nikahamia huko shangazi Kipusa alipo. Rebeka nabaki hapa nafanya nini? Ni bora nihamie huko huko alipo bwana. Nikihamia shangazi Kipusa alipo, ina maana yani hadi nimekokoa kwa kumisi. Nitakuwa nakula bado na shangazi atakuwa ananipa vipesa tu mfupi, anipe pesa hii, anaweza akanibangwa na kofi lake lile. Mama mdogo alikuwa anavimba mashavu akinibangua mimi. Hii jamani, shangazi Kipusa sasa kwa nini kaolewa kaacha lijumba likubwa na lizuri namna hii? Kwa nini kakubali kuondoka kaniacha na mimi Rebeka hapa?